Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kilele cha wiki ya mwananchi Yanga Day ndio kinafanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Agosti 6. Mbele yangu niko na mshereheshaji au MC wa shughuli ya leo, Bwana Zembwela. Brother, heshima yako.
Asante, inalindwa na ikurudie.
Asante sana. Zembwela, unakuwa MC kwa mara nyingine katika wiki ya wananchi. Kwanza kuna nini special leo?
Special ni siku yenyewe, siku ya wananchi, wao ndio special.
Wananchi wanafanya sherehe zao mwaka huu wameweka viingilio vikubwa sana na umeonekana watu wamepokea pamoja na kwa viingilio vikubwa. Unadhani imesababishwa na nini hasa?
Ni kawaida. Unajua ukienda soko la Tandale basi utaenda kununua vyakula kulingana na bei ya soko la Tandale, lakini ukienda kwenye level ya supermarket utaenda kununua kwa level ya supermarket. Unakuta lebo tu pale, kitu kimeandikwa na kimebandikwa lebo yake, hiki hapa kinauzwa 100,000. Hamna mtu pale wa kubageni naye bei. Kwa hiyo ukikichukua maana yake una uwezo nacho. Yanga imefika level hiyo.
Wakati wa uzinduzi wa wiki ya mwananchi ulitoa kauli moja kwamba unapenda kuwapa watu ujumbe wafahamu kwamba pilau mboga yake sio kachumbari. Kachumbari ni kinogesho tu ambacho kikikosekana pilau linalika vile vile. Hichi ni mbwembwe. Siku ya mwananchi ya leo ni pilau lenye kachumbari au ni pilau bila kachumbari?
Siku ya mwananchi ya leo ni pilau lenye nyama nyingi.
Kachumbari hamna.
Lenye nyama nyingi. Kachumbari haijawahi kuwa mboga. Lina nyama nyingi. Si umeona wananchi wenyewe hao emwa emwa. Ndio wenye sherehe yao, sio mimi, sio Dakota, sio Kitenge, sio yoyote. Ndio maana inaitwa siku ya mwananchi. Umesema tiketi ziko bei juu na zimeisha. Wenye pilau lao ndio hao wamekuja kula nyama zao. Hii ni siku ya mwananchi. Wananchi ndio hawa, ndio tafsiri yangu.
Kwa wale wananchi ambao wako njiani au wanajivutavuta bado kuvuta masaa kuja uwanjani, unawaambia nini sasa hivi kinacho?
Burudani zinaendelea huku. Burudani zinaendelea. Huyu sijui msanii wa 10 na ngapi anaendelea kupanda. Burudani zinaendelea vizuri sana. Sana. Wanaujua usajili ambao klabu yao imefanya, wanajua ubora wa kocha wao, wanajua namna ambavyo wao wanavyoishangilia siku yao ya mwananchi, na sisi tuko hapa kushirikiana nao.
Zembwela, wewe ni mwananchi na mwananchi msimu huu umesajili wachezaji watano tu wa kimataifa. Hakuna local player ambao umemsajili. Nani ambao una shauku kumuona leo katika game dhidi ya Vipers?
Mimi wachezaji wote wa Yanga na shauku ya kuwaona, kwa sababu asiwezi kuchagua mmoja, kwa sababu iko hivi.
Ukiambiwa uchague mmoja.
Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya wali wa maji, pilau, biriani. Vyote vinatumia mchele, umenifahamu eh? Ila viungo tofauti. Sasa hii shughuli ambayo ipo hapa Yanga sasa hivi, yani kuna viungo vya biriani, yani ni kama buffet hivi. Yani Yanga sasa hivi wana buffet. Kwa hiyo wewe unachagua unataka kula nini. Umenifahamu vizuri bwana eh? Kama unataka wali wa maji unapatikana kwenye Yanga. Unataka pilau unapatikana kwenye Yanga. Unataka biriani inapatikana kwenye Yanga. Inataka ndizi nyama inapatikana kwenye Yanga. Hamna utumbo tu.
Kwa hamna? Kwa nini?
Utumbo tu ndo haupo.
Utumbo sio muhimu.
Haupo. Inawezekana ikawa muhimu lakini haupo Yanga.
Kwa Yanga atakayekutana naye safari hii kazi anayo.
Mimi sio mtabiri na mpira wa miguu hauko hivyo. Umenifahamu eh? Hauko hivyo. Unaweza kushuhudia Manchester anafungwa na Fulham, Arsenal inaenda kufungwa na Leeds. Yaani mpira wa miguu hauko hivyo. Ila je, kikosi ni bora? Ndio swali ambalo wanapaswa kuniuliza.
Kwa hiyo kikosi chako bora.
Wewe unaonaje?
Ndio nakuuliza wewe mwenye Yanga yenu.
Wewe unaonaje?
Ndio nauliza mwenye Yanga yenu. Mimi mpaka nikione.
Mpaka ukione.
Nikione.
Msimu uliopita ulikuwa umefumba macho?
Si msimu uliopita tunaenda msimu mpya.
Ulikuwa umefumba macho?
Nikiona.
Yanga imemalizaje?
Hajafungwa.
Ajibu sasa.
Hajafungwa, hajafungwa.
Yanga msimu uliopita.
Hii hajafungwa.
Alafu na bado pia licha ya kumaliza haijafungwa imefanya nini?
Imesajili.
Sasa unaniuliza nini bwana?
Shukrani sana.
Asijatosheka.
Unataka kuzungumza nini?
Niongeze maswali.